Gani? Tukizungumza maono, inaweza ikawa ni mental picture, ni picha ulionayo kwenye akili yako. Lazima uone, angalia sawa sawa. Na pengine wakati mwingine Mungu anakuonyesha kitu hutaki kuona, au anakuangalia, anakuonyesha vitu na hutaki kujali. Uongozi ni uwezo wa kuwashawishi watu ili wajitoe kwa hiari yao wenyewe katika kukamilisha malengo ya taasisi au kampuni au kanisa au familia pia. Huo ndio uongozi, na ndio tafsiri ya uongozi ambayo inapendwa na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo uongozi, uwezo wa kuwashawishi watu ili watimize malengo ambayo yapo. Na uongozi wa kweli utakuwa una malengo yanayowanufaisha wote, kiongozi na wanaoongozwa. Kiongozi akileta malengo akataka watu wajitolee katika kuyakamilisha yale malengo, waweke muda wao, nguvu zao na fedha zao ili kukamilisha yale malengo, lakini kumbe hayo malengo ni ya kumnufaisha yeye binafsi, huo si uongozi mzuri. Uongozi mzuri ni kuleta malengo ambayo yanaleta ubora wa maisha ya watu wote wanaohusika. Unawashawishi watu kwamba kwa maono haya yaliyopo mambo yetu yatakuwa mazuri wote, maisha yao yatakuwa mazuri, hatima zao zitakuwa ni nzuri, hali zao zitakuwa ni nzuri, mahala walipo patakuwa pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unawashawishi, na uongozi mzuri ni kuwashawishi watu na sio kuwalazimisha, sio kuwalazimisha, kuwashawishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo hii nataka tujifunze juu ya uongozi binafsi, personal leadership. Kujiongoza wewe mwenyewe kufikia malengo ulionayo katika maisha yako. Kwa sababu mtu lazima awe ana malengo. Unajiongozaje kufikia malengo yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni uongozi, ni personal leadership. Unajiongoza mwenyewe kwenda kwenye malengo. Kwa la kwanza lazima uwe na malengo, lazima uwe na maono. Huwezi ukaanza safari kama hujui unaenda wapi. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kama huna unakokwenda, watu watakwambia bwana, mbona umekaa kaa hapo? Hebu tuende mahala fulani, si ndio? Na wewe utasema utajinyosha nyosha hapo, sema kweli bwana, nilikuwa nimekaa kaa tu hapa. Tunaenda wapi? Kwa hiyo utaenda wanakokwenda wengine kwa sababu hujui unakokwenda. Na kuna watu wengi hawako wanaishi maisha yao, wanaishi maisha ya watu wengine kwa sababu hawajui wanakokwenda katika maisha. Kwa la kwanza tumesema lazima ni maono ambayo yanakupa lengo. Lengo kwa Kiingereza ni goal, si ndio? Ni goal. Wangapi wamewahi kucheza mpira wa miguu? Umewahi kucheza mpira wa miguu? Si kuna magoli kwenye uwanja, si ndio? Hata kama mnaanzia pale katikati, lakini lengo ni kwenda wapi? Kwenye goli kule, si ndio? Mnaanzia katikati, kila mtu akili yake yote. Lakini ufahamu kwamba katika mpira wa miguu ni mzuri bwana. Mwenye lengo la kufunga goli sio wewe peke yako, sio timu yenu peke, na kuna timu pinzani pia. Wakati mnawaza mfunge kwao, na wao wanawaza wafunge kwenu. Ujue ndo maisha yalivyo. Wakati unawaza ufanikiwe, kuna upande wa adui yako anawaza na wewe usifanikiwe, na wewe ufungwe. Yani kule unakotoka wewe ndio lengo lake yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usipofanya bidii utafungwa magoli wewe badala ya wewe kufunga magoli. Kwa maisha Yana goli ambayo kila mmoja anakimbilia. Lazima kila mmoja ukiingia uwanjani kwanza unaangalia goli liko wapi, si ndio? Hata kama mnajua mna mechi, mnaenda kwanza kukagua uwanja, unaangalia magoli yako wapi, na unaenda mpaka pale kwanza unaangalia, hapa ndio nitakuwa nakuja kuingiza mpira hapa, hapa, hapa ndio magoli yatakuwa yanaingilia hapa. Geuke jirani yako muulize, magoli ya maisha yako yako wapi? Unaenda kufunga wapi? Maana tunakuwa na huko busy na mpira. Hatujui unataka kufunga nini, unataka kufanya nini? Haleluya. Haleluya. Lazima kuwa na malengo. Na malengo yanatokana na maono. Unaona nini rafiki? Una picha gani? Tukizungumza maono, inaweza ikawa ni mental picture, ni picha ulionayo kwenye akili yako kuhusu maisha yako kule unakokwenda. Unaweza pia ukapata maono kutoka kwa Mungu. Mungu anaweza kukuonyesha kile ambacho kitakuja kuwa ni lengo la maisha yako, ukifukuzie kwa nguvu zako zote ili uweze kukifikia. Lakini ukikosa maono katika maisha, utaishi maisha ya hasara. Kwa lazima liwepo lengo. Waebrania 8 mstari ule wa 5, Biblia inasema watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia ukavifanya vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Musa alipanda juu ya mlima Horebu. Mungu akaanza kuongea naye. Mungu akampa maono Musa ya kuja kujenga hema ya kukutania. Akamwonyesha juu ya mlima Horebu, ile hema itakuwa hivi, ina ua wa nje, ina hema yenyewe ndani, ina patakatifu, ina ndani zaidi ni patakatifu pa patakatifu, kule ndani patakuwa hivi, patakuwa hivi. Akaona akiwa juu ya mlima. Musa akatoka juu ya mlima, anashuka kwa watu wake, ana maono ya kujenga hema ya kukutania. Mungu amemwonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Aliona. Na wewe unaona nini rafiki? Ama muonyeshwa na Mungu, au kuna hii ndoto hii, it can't just leave you alone. Unayo tu hii hali ndani yako, haikuachi. Wakati wote unajiona unafanya kitu fulani, wakati wote unaona jambo fulani, wakati wote unaona unajenga kitu fulani, wakati wote unaona kitu fulani, una ndoto. Mungu akamwonyesha Musa, aliona juu ya mlima, anashuka, kile alichokiona kinakuja kutengenezwa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lengo kutoka pale lilikuwa kukamilisha ile ndoto, kile alichokiona kitokee, yule uliyejiona atokee, yule mfanyabiashara unayejionaga ndio wewe atokee. Umeshamuona, ushaona na magari yake anayoendesha, ushaziona na nyumba zake anazoishi, na pengine umeziona na suti zake anazovaaga, ushaona na marafiki zake, ushaona na mahala anapokuwa anapenda kutembelea, ushamwona amesimama mbele ya watu anaongea mambo fulani, ushaona anavyopokelewa na watu, anashangiliwa, ushamwona huyo mtu, umemwona juu ya mlima. Haleluya. Ilikuwa labda ni katika maono, ni katika ndoto, ni katika mawazo, unaye moyoni mwako, unayo hiyo picha ya huyo mtu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Habakuki 2 mstari wa kwanza. Mimi nitasimama katika zamu yangu. Nitajiweka juu ya mnara. Nitaangalia ili nione atakalo niambia, na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Habakuki alikuwa lalamika juu ya hali fulani, lakini akasema nitasimama katika zamu yangu, na mimi nina wajibu wangu lazima nifanye. Nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo. Kwa hiyo alikuwa anafanya jambo maalum ili aambiwe na apewe maono na Mungu. Ataangalia aone. Anasema lazima nione anachoniambia Mungu, nipate vision ya hiki kitu anachoniambia Mungu. Anasema nitasimama. Haleluya. Nitaangalia ili nione atakaloniambia. Habakuki alikuwa anatafuta maono, anataka aone kitu fulani. Rafiki, lazima uone kitu na wewe. Nasema lazima uone kitu. Mungu amenituma nikukumbushe kwamba lazima uone. Angalia sawa sawa. Na pengine wakati mwingine Mungu anakuonyesha kitu hutaki kuona, au anakuonyesha vitu na hutaki kujali. Unajua Musa alikuwa anachunga kondoo wa baba mkwe wake Yethro. Wakati anachunga wale kondoo, akaona kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei. Hakuna malaika alimwambia nenda ukaangalie pale. Lakini anasema Ile sio hali ya kawaida. Hebu nikaangalie ni nini. Alipochukua hatua tu hata moja, alipoenda pale, Mungu akamwambia Musa, vua viatu vyako. Unapoanza kufuatilia kuona, unapoanza kufuatilia mambo ya maono na malengo ya maisha yako na makusudi ya maisha yako, Mungu anakuambia sasa umekuja mahala pazuri, tutaongea sasa hapa. Unapoanza kufuatilia mambo hayo, Mungu anakuambia hatua ya kwanza, vua viatu vyako. Get ready to talk to God. Unapoanza kufuatilia hayo, Mungu anakuambia sasa uko tayari kuongea na Mungu. Maana Mungu anawasubiri watu wanaofuatilia kupokea maono kutoka kwake, wajue mipango aliyo nayo kwa ajili ya maisha yao. Kwa sababu Mungu hajakuleta hapa kama mzururaji. Haupo hapa. Shetani anasema nilikuwa huko kutembea huko na huko humo. Mwenzako ana muda mwingi wa kufanya hivyo, amekuwepo hapa. Adamu amemkuta shetani hapa, ameondoka, amemwacha. Ana muda mwingi wa kuzurura. Wewe huna muda mwingi namna hiyo. Sema amen. Sema amen. Hebu mgeuke jirani yako mwambie sina muda wa kupoteza. Haleluya. Haleluya. Anasema mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia, nitaangalia ili nione. I want to see, I want to have a vision, Habakkuk says. Na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanya iwe wazi sana katika vibao. Iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana. Manake alimuonyesha njozi, akamwambia sasa kile ninachokwenda kukuonyesha naomba ukakiandike. Wengi wenu hamuandiki, utasahau. Andika, hata kama ni usiku, amka, andika Mungu amesema nini. Hata kama ulikuwa kwenye daladala, Mungu akakwambia kitu, ukifika hatua ya kwanza tafuta kalamu, andika. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanya iwe wazi sana katika vibao na ifuatilie vizuri kuielewa. What is God talking to me here? Oh, ni kitu gani Mungu ananiambia hapa? Kuna nini kwenye maisha yangu? Unaanza kufuatilia, uifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye Apate kuisoma kama maji, yani iwe ieleweke, iwe clear. Mgeuke jirani yako, mwambie imani, mwambie jihadhari na maono yanayokuja wakati umechoka kusubiri. Nitawapeni story inapatikana Kutoka sura ile ya 10 hiyo story. Acha tusome. Kutoka samani 32 mstari wa kwanza. Kutoka 32 mstari wa kwanza. Biblia inasema hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima. Walipoona Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda. Samanini. Musa bado yuko juu ya mlima, si ndio? Mungu anampa maono yao ya kweli, mpango wa Mungu kuhusu maisha yao. Wanaenda kutengeneza hema ya kukutania itakayokuwa ina patakatifu na patakatifu patakatifu. Ndani wataweka kiti cha rehema, ambapo Mungu alimwambia Musa, utakuwa unakuja pale na kiti cha rehema na kukutana na mimi hapo, na nitazungumza na wewe kwa habari ya mambo yote nitakayokutuma kwa wana wa Israeli, utanikuta hapo. Na juu ya kiti cha rehema kulikuwa kuna wingu, na ndani ya wingu kulikuwa kuna nuru ya ajabu, ilikuwa inaitwa utukufu wa Mungu. Shetani akajua wanaenda kupata kitu kizuri. Anasema hawa inabidi ni wawahi bado mapema. Ni wawahi kabla hayo maono hayajafika, ninawauzia mengine ya haraka haraka. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Unajua, wakati unasubiri kitu kizuri kutoka kwa Mungu, ujihadhari sana, utaletewa kingine. Wakati kitu kizuri kinakuja, oh, kuna kitu kibaya shetani anaweza kukuletea kikakuchanganya, ukadhania ndio hicho. Wakati jambo la baraka sana liko njiani, ukapoteza kusubiri, ukapoteza subira, ukaja kupokea ambalo silo. Mstari wa pili, Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mniletee. Walikuwa wanaenda kutumia dhahabu hizo hizo kutengenezea hema ya kukutania. Na sasa shetani anaanza kuchukua dhahabu hiyo hiyo wanatengenezea miungu. Shetani anajua ulichonacho ambacho Mungu anakihitaji kwa ajili ya utukufu wake. Labda ni sauti yako, labda ni vipaji vyako, labda ni elimu yako, labda ni neema fulani ulionayo Mungu alikupa tangu unapoumbwa, anataka aitumie kwa utukufu wake. Anajua Mungu anataka kuitumia. Shetani anajua hiyo, anaona na yeye aitwist, aipeleke kwake. Anasema leteni hizo. Basi watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Kila ulichokuwa nacho kwa ajili ya Mungu wakampelekea shetani. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Rubbish. Jehova mwenyewe alikuwa anakuja kukaa katikati yao. Badala ya Jehova sasa wamepewa sanamu. Muujiza wako uko njiani unakuja, badala ya muujiza umepokea sanamu. Alafu shetani anakuambia huu ndio muujiza wako. Ukiendelea hapo mbele, yani yalifanyika mambo unasoma mpaka unasikia hasira. Watu walicheza usiku kucha, wakadansi hapo.
Sherehe nzito, kumbe sherehe ya kusherehekea uongo, udanganyifu. Ah, jamani, tulikuwa hatuna miungu. Ah, tunaona sasa. Hey, walikuwa Wamoabu wanatutishia, oh, wana masanamu yao. Sisi tumejenga la kwetu la dhahabu bwana hapa. Furaha. Lakini Musa yuko anashuka Kayaba soplas karalimanda. Ai. Musa akasema ni taifa lipi ambalo Mungu aliongea nao? Ni taifa lipi? Biblia inasema Musa alipewa mbao mbili ambazo Mungu aliandika mwenyewe kwa chanda chake. Taifa gani limewahi kupata muujiza wa namna hiyo? Nani amewahi kuona handwriting ya Mungu? Wewe unajua Mungu anavyoandika? Unajua muandiko wa Mungu? Ablos kaplaskiri. Ai. Ah. Ah. Mgeukie jirani yako mwambie usipoteze muujiza wako. Ile ndoto Habakuki anasema iandike kwenye kibao usije ukasahau. Andika. What did God tell you? Mungu ana mpango gani na maisha yako? Kwa nini unataka kutupa hiyo kitu kwa vitu cheap? Unamtafuta Mungu anapatikana hapa chini. Mungu yuko juu. Hatujui aliyompata huyo Musa. Kwa hiyo unataka Mungu wa chap chap. Mungu anasubiriwa bwana. Musa amekaa huko anaomba siku 40. Mungu anasubiriwa. Unataka Mungu wa chap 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 chap. Muujiza wa chap chap. Ai. Wakasema huyu ndiye Mungu. Sasa Biblia inasema watu walipokuwa wamechoka kusubiri. Haleluya. Hebu mwekee mkono jirani, mwambie pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mgeukie tena mwambie vijana watazimia na kuchoka, lakini wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Wataruka kwa mbawa kama tai. Haleluya. Haleluya. Ama unataka kuwaongoza watu, ama unataka kujiongoza mwenyewe, lazima ujue unaenda wapi. Lazima ujue. Umewahi kwenda kwenye ofisi hamna kiongozi? Unafahamu inavyokuwaga? Mkurugenzi yuko Ulaya, mameneja wameenda likizo, yani pale pamebakia hapana nini? Uongozi. Yani unafika pale, mlinzi ameenda nyumba ya jirani kucheza draft. Sekretari ameita watu kikao cha harusi kinafanyikia pale reception. Hakuna uongozi kwenye ofisi. Yaani ofisi inajiendea tu yenyewe. Na kuna maisha ya watu yako namna hiyo. Out of order. Hawajui wanaenda wapi, na life yenyewe haina management. Katika suala la uongozi kuna suala la leadership na management. Kuna suala la uongozi na usimamizi. Vitu lazima visimamiwe. Sasa kwa sababu ni mtu mzima, jisimamie mwenyewe. Hebu mgeukie mwambie jisimamie. Mwambie jiamshe mwenyewe. Jipeleke kazini mwenyewe. Omba mwenyewe. Funga mwenyewe. Mwambie hakuna kukushikia bakora. Jisimamie. What's wrong with you? What's wrong with you? Wewe ulipoona ndevu zinaanza kuchomoka ulikuwa hujui maana yake. Ni kujisimamia. Ulikuwa unafurahia tu. Mama, nimevunja ungo. Maana yake kujisimamia kumefika. Kwa sababu tukikupiga bakora unasema Ananipiga nimeshakuwa mtu mzima, si ndio? Sasa jisimamie sasa. Jiamshe mwenyewe. Hakuna kukuamsha. Jipigishe mswaki mwenyewe, mtu mzima wewe. Piga meno yameshakuwa ya blue, sijui ya rangi gani. Jipige mswaki mwenyewe. Jiogeshe mwenyewe. Ninawauzi. Haleluya. Kwa sababu unafanya uongozi na usimamizi. Unajua unakokwenda, lakini unafanya management ya pale uliopo. Jisimamie. Come on. Una mwezi mzima hujawahi kuomba tangu uamke asubuhi. Unaamka asubuhi na uombi. Mwezi, jisimamie mwenyewe. Fungua mdomo. Sema Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru. Fungua mdomo. Come on. Unaweza tukuletee supana tufungue mdomo. Eti tuje na prize. Unajua mimi sijui mchungaji nini, kwa kweli uniombee. Nikianza kuomba napiga miayo. Mjanja wewe, mbona mezani ufanye hivyo? Mbona useme nikiona chakula napiga miayo? Wewe mjanja wewe. Haleluya. Haleluya. Tunatengeneza kizazi cha walokole waliokaa sawa. Si ni sawa? Kizazi cha walokole walionyooka. Sio watu wamepinda pinda, tunanyooka. Sema amen. Hebu niulizie jirani, mwambie uko tayari kunyooka? Eh? Yuko tayari? Ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa una maono, lazima uwe tayari kulipa gharama. Nimalizie hapo. Luka 14 mstari wa 28. Now I want us to follow very closely hii teaching ya Yesu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara haketi kwanza? Mgeukie tena mwambie keti kwanza. Yaani watu wako busy, wako juu juu juu. No. Mguse tena mwambie tulia. Wewe unataka kwenda wapi? Kaa kwanza, keti kwanza. Ni nani katika ninyi? Yaani maana yake hayupo mtu yoyote. Mwambie kama wewe uketi ni wewe peke yako. Yesu anasema ni nani katika ninyi akitaka kujenga mnara haketi kwanza? Haketi kwanza, halafu anafanya nini? Na kuhesabu gharama. Maana Yesu anasema mnara, rafiki, will not come easy. Mnara hautajijenga wenyewe. Kujenga mnara sio rahisi. Eh? Sio rahisi. Kujenga mnara sio rahisi. Keti kwanza, halafu fanya hesabu. Hesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumalizia, unavyo vya kumalizia huo mnara. Tuendelee. Asije akashindwa kuumalizia baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaangua kicheko, wakaanza si tulijua bwana. Yaani watu wengine bwana wanadhania minara ni rahisi namna hiyo. Wakaanza kumdhihaki. Yesu anasema tatizo ni kwamba jamaa hakuketi na kuhesabu nini? Gharama. Tuendelee. Wakisema mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Huyu mtu ameanza shule akawa hana nguvu za kumaliza. Kaenda amechukua mafomu, amejazajaza, Amelipa na ada, lakini nguvu za kujipeleka shule hana. Yaani watu wengine bwana, yaani dhania shule mchezo. Kuna mtu anaenda hospitali anachukua dawa, hapa akifika nyumbani wanaambia vidonge gani hivyo? Vidonge fulani. Mama yangu sijaona vidonge vichungu kama hivyo. Eh? Umesema ai bwana, vidonge vichungu hivyo. Sawa, basi ngoja baada ya chai ndo nitameza hivi. Sasa amekaa pale na chai na vidonge viko pale. Anavipigia hesabu jinsi ya kuvianza. Anaweza akaenda akamaliza akasema ngoja wakati wa chakula cha mchana. Hela amelipa hospitali, kaenda yeye, lakini dawa hataki. Kwa sababu alidhani ameenda hospitali kuchukua juisi. Haleluya. Sasa hana nguvu za kumaliza. Ameanza ujenzi bwana. Sasa ujenzi umeenda wapi? Hana nguvu za kumaliza. Mhubiri ile sura ya 10 kuna mstari mmoja tulipenda, tulisoma siku ile. Unasema hivi: paa hunepa kwa utepetevu wa mikono. Mwahi kuona nyumba, unapita kwenye nyumba kutana paa limevunjika. Hamjawahi kuziona? Yaani ina mapaa manne hivi. Huu ubao wa kuja huku mmoja ulikatika. Unapita Januari unasema wajamaa watatengeneza nyumba, wapi bwana? Februari wapi? March ndio inazidi kunepa tu. Sulemani akasema paa, na wewe kama nyumba yako iko hivyo katengeneze. Paa hunepa kwa mikono kutepeta. Kwa utepetevu wa mikono. Vitu vinaharibika, watu hawafiksi vitu, hawatengenezi vitu vyao. Biblia inasema kwa sababu ya mikono imelegea. Anasema akawa hana nguvu. Hana nguvu, hakuhesabu, alidhania ni rahisi kujenga. Unapokuwa una maono, you have to know what it takes to get there. You have to know the cost. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Tuendelee na mfano wa Yesu. Mstari wa 31. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine haketi kwanza na kufanya shauri? Yaani umesikia kuna vita unachomoka tu kwenda kupigana. Yesu anasema sit down. Kaa kwanza. Unasema unataka kuwa tajiri. Unajua utajiri gharama yake? Unasema unataka kuwa mfanyabiashara, unajua gharama ya kuwa mfanyabiashara? Sababu unajua mtu kuna mambo anayaona, anaona mfanyabiashara kaja na gari nzuri, amevaa nguo nzuri, amejenga nyumba nzuri, anasema mimi nataka kuwa mfanyabiashara. Unajua maisha yake anavyoishi, sacrifice anavyojitoa na kufanya kazi zake, unaelewa? Do you know what it takes? Ukisema unataka kuwa mhubiri, unajua gharama yake? Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine haketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Askari wako ni 10,000, adui yako amekuja na 20,000. Yesu anasema keti kwanza upige hesabu. Next. Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani. Mtu yule akiwa bado mbali anasema bwana hatumwezi yule jamaa bwana. Hebu andika barua bwana. Samahani, hamna haja kumwaga damu bwana. Hebu tuambie unataka nini? Ili tusipigane. Unataka nini? Sharti za amani ni zipi? Anataka wewe uondoke madarakani huko, nileta serikali yangu. Basi mzee njoo utawale.
Gharama. Na kuna watu gharama imekuwa kubwa, wameinua mikono. Wameinua mikono. Kufikia maono ulionayo inahitaji gharama. Vinginevyo utatafuta na wewe sharti za amani. Ulikuwa una ndoto kubwa, sasa unatafuta kazi yoyote. Nipende tu kazi yoyote. Basi ulisema unataka kuwa mkurugenzi, sasa imekuwa ni kazi yoyote. Si ulisema unataka kuwa balozi, unataka kuwa waziri. Ulikuwa una ndoto za kuwa mhubiri mkubwa, sasa unatafuta kazi yoyote tu bwana. Tayari umeinua mikono. Ndoto za kuwa rais zimeenda wapi? Unainua mikono. Pambana rafiki. Haleluya. Pambana, maisha ni kupambana, na wewe pambana, usiinue mikono. Kaa chini, piga hesabu, ninaondokaje hapa mjini? Ha? Sababu mtu mwingine akafika hapa akaambiwa story story tu za na wahuni wahuni, akainua mikono. So wewe unadhani hapa mjini utapaweza wewe? Upawezi wewe. Wewe unadhani utapaweza hapa? Hapa upawezi wewe. Naye akaondoka na hao. No. Hao walishindwa wao. Wewe hautashindwa. Nasema wewe hautashindwa. Haleluya. Haleluya. Kama unaamini kabisa kwamba wewe utakuja kuwa mke wa mtu, usikate tamaa. Wanaume wenyewe wako wapi? No, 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 no. Wa kwangu mimi yupo. Wa kwangu mimi yupo. Naona mnapunguza sauti. Yupo. Hebu sema yupo. Yeah. Wewe unadhani hapa mjini utajenga wewe? Viwanja vije viko wapi? Kila sehemu kuna nyumba. Wewe unaona kuna pori hapa? Sema no. Kiwanja changu mimi kipo. Wewe unadhani Dar es Salaam imeanza leo? Eti imeanza leo? Sasa watu hawajengi. Na atakayekuja kesho atajenga. Atajenga bwana, atajenga. Kuna mambo ambayo lazima ujiulize bwana. Mimi kuna maswali nilikuwa najiuliza zamani ya kawaida kabisa nikiwa naishi Msasani. Natoka Msasani kule Uswahilini nakuja pale Moroko nakaa. Naangalia yale magari yanapita. Hao wanaoendesha magari wana vichwa viwili viwili au ni kichwa kimoja kama changu? Wanapita hao. Na nilikuwa nimetoka kijijini. Sasa akipita mwanamke ndio nasikia kukasirika. Yaani hata mwanamke hivi mimi na akili kweli? Yaani hata yule mwanamke yule anaendesha gari yani. Na siku hizi tutoto tudogo. Nako. Wewe umesoma na mindevu yako huko pale. Haleluya. Yaani mtu anapaki gari anayetoka ndani ya gari huamini kama sasa huyu ametumwa gari yake yule. Gari yake. Sisemi, sifanye mimi kujisikia vibaya. Najaribu kuamsha ujasiri wako, si ndio? Haleluya. Haleluya. Nataka kusema haijalishi una ndoto kubwa kiasi gani, kila ndoto ina gharama. Na lazima uwe tayari kulipa gharama. Inaweza ili kutimiza hiyo ndoto, anakuja mtu ana askari 20,000, wewe una 10,000. Unawaza nifanye nini? Lazima uwaze ufanye nini. Kama kuna mtu wa kumkimbilia, mfalme rafiki akusaidie, nenda ukamwone mapema. Lakini piga hesabu. Kama inakuhitaji elimu nyingine kuliko ulionayo, kaitafute hiyo elimu nyingine. Askari huyu jamaa anayekuja simuwezi vivi. Inabidi nirudi shule. Nahitaji kuongeza kaujuzi. Haya maisha sasa hivi, vinginevyo nitabaki hapa hapa. Nahitaji kuongeza shule. Nenda kaongeza shule. Hali ilivyo sasa ninamhitaji Mungu. Kamtafute Mungu kweli. Rafiki, maombi ya siku 3 tu yanaweza kukubadilishia maisha yako. Ukijitahidi tu ukaenda ukajitenga ukakaa siku 3 wewe na Mungu mnaongea.
Faragha, utaondoka na kitu cha maana, maisha yako yatabadilika, si ndio? Umepiga hesabu ukasema maisha jinsi yalivyo, lazima nibadilike, niwe mwaminifu. Kakaangu aliniambia mdogo wangu, hata kama wewe sio mwaminifu, lakini ili ufanikiwe katika maisha, jitahidi tu uwe nini? Mwaminifu. Hata kama sio mwaminifu, lakini jitahidi uwe, jenga sura ya kuonekana wewe ni mwaminifu mbele ya watu. Wakikupa vitu vyao peleka, warudishie vitu vyao. Hiyo tamaa ukawa unaporapora kila kitu inakuchelewesha. Utampora kile cha kwanza, utarudia tena kesho, atakubali. Habari zako zitaenea. Arudishagi hela yule. Sasa kuna siku kweli utapata shida. Ni sawa? Jitahidi tu. Askari wanaokuja ni wengi, utashindaje vita? Yesu anasema kaa chini. Kaa chini. Rafiki, nianze taratibu. Unaona nini? Mungu alikuonyesha nini juu ya mlima ukiwa ndotoni, kwenye mawazo yako? Ni kitu gani unaamini Mungu alikuumba uje ufanye hapa duniani? Andika hiyo ndoto kwenye kibao, iwe wazi machoni pako, ujue kusudi la Mungu kuhusu maisha yako. Angalia, shetani anaweza kukuletea ndoto mbadala, ukachonga sanamu. Biblia inasema walipokuwa wamechoka kusubiri. Angalia usichoke. Stay focused, angalia mbele. Una picha gani? Tukizungumza maono, inaweza ikawa ni mental picture, ni picha ulionayo kwenye akili yako. Lazima uone, angalia sawa sawa. Na pengine wakati mwingine Mungu anakuonyesha kitu hutaki kuona, au anakuonyesha vitu na hutaki kujali.